Russia yasema dunia haiwezi tena kuvumilia sera za kutii amri za Marekani. Katibu Baraza la Usalama wa Taifa la Russia amesema dunia sasa haivumilii tena sera za kufuata amri za Marekani na inaelekea kwenye mfumo wa kambi kadhaa, mchakato ambao haukubaliwi na nchi za Magharibi. Kwa mujibu wa shirika la habari la TASS, Nikolai Patrushev amesema hayo katika mkutano wa maafisa wakuu wa usalama wa nchi wanachama BRICS uliofanyika nchini Afrika Kusini na kubainisha kwamba nchi za Magharibi zinajaribu kuzitumia kwa manufaa yao sheria za Umoja wa Mataifa na kuyabebesha sheria hizo athari ya mataifa ya ulimwengu. Patrushev ameongeza kuwa katika usanifu wa kisiasa na kiuchumi wa dunia ya zama hizi kuna maombi yanayoongezeka ya kuongezeka uwakilishi wa nchi za Asia, Afrika, Amerika Latini na Magharibi ya Asia zinazofuata siasa na sera huru katika mambo yao ya nje na ambazo ziko tayari kutetea maslahi yao ya kitaifa na mamlaka yao ya utawala katika taasisi za tawala za kimataifa. Mwaka huu 2023, Afrika Kusini ndiyo inayoongoza kundi la nchi wanachama wa BRICS, ambapo mkutano wa 13 wa maafisa wakuu wa usalama wa nchi wanachama wa jumuiya hiyo unafanyika nchini humo. Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini ndio wanachama wakuu wa kundi la BRICS kwa sasa. Lakini wapo walioomba wanachama wa kundi hilo. Je, watakubaliwa? Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, nikupeleke kwa Korea Kaskazini. Korea Kaskazini imerusha makombora mawili ya masafa mafupi kuelekea baharini karibu na pwani yake mashariki, saa chache baada ya nyambizi ya Marekani yenye silaha za nyuklia kuwasili katika kisiwa hicho. Vyombo vya habari vya Korea Kusini na Japani vimeeleza Jumanne kuwa makombora hayo yalifyatuliwa Jumatatu na yaliruka umbali kilomita 400 kabla ya kuangukia katika bahari ya Mashariki ambayo pia inajulikana kama bahari ya Japan iliyoko katika rasi ya Korea na Japan. Taarifa pamoja majeshi ya Korea Kusini na Japan imeeleza kuwa makombora hayo yalirushwa kutoka eneo la karibu na Pyongyang. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida amelaani tukio hilo akisema Korea Kaskazini imekuwa ikirudia mara kwa mara kurusha makombora ambapo ni tishio kwa amani na utulivu sio tu wa Japan lakini pia kanda yote ya jumuiya ya kimataifa, na jambo hilo halikubaliki kabisa. Ufyatuaji wa makombora unakiuka maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa na Japan inalaani na kupinga kitendo hicho. Tutaendelea kufanya kila tuwezalo kufuatilia na kushirikiana kiusalama kupitia muungano wa Japan, Marekani na Korea Kusini kulinda amani na utulivu wa kikanda, alisema Kishida wakati akizungumza Jumanne na waandishi wa habari mjini Tokyo. Hata hivyo, Marekani imelaani. Ikulu ya Marekani nayo imelaani hatua ya Korea Kaskazini kurusha makombora hayo, ikiwa ni mara ya tatu kufanya hivyo tangu wiki iliyopita. Hata hivyo, jeshi la Marekani limesema kwamba urushaji huo wa makombora haukuwa na kitisho kwa maafisa wa Marekani au kwa washirika wa Marekani. Makombora hayo yamerushwa huku kukiwa na mvutano mkubwa katika rasi ya Korea, wakati ambapo Korea Kusini na Marekani zinajaribu kuongeza ushirikiano wa kijeshi katika kukabiliana na vitisho vinavyoongezeka vya nyuklia vya Korea Kaskazini. Pia yamerushwa saa chache baada ya jeshi la Korea Kusini kusema kuwa nyambizi ya Marekani yenye silaha za nyuklia imewasili kwenye kisiwa cha Jeju ambako kuna kambi ya jeshi la wanamaji ya Korea Kusini. Wiki iliyopita Marekani ilipeleka nyambizi yake hiyo katika bandari ya Busan, Korea Kusini kwa mara ya kwanza tangu miaka 1980. Korea Kaskazini nayo ikajibu haraka kwa kufanya majaribio ya kurusha makombora mawili. Hata hivyo, Korea Kaskazini inatarajiwa kuadhimisha siku ya ushindi. Wakati huo huo, Korea Kaskazini imerusha makombora hayo kabla ya maadhimisho ya miaka 70 ya makubaliano ya kusitisha mapigano ya mwaka 1953 ambayo yalimaliza uhasama kati ya Korea Kaskazini na Kusini yatakayofanyika wiki hii. Inaelezwa kuwa maadhimisho hayo yanayojulikana kama siku ya ushindi Kaskazini yatahusisha pia gwaride la kijeshi katika mji mkuu wa Pyongyang, ambapo kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anaweza kuonyesha makombora yake yenye uwezo wa nyuklia ambayo yametengenezwa kwa ajili ya kuwalenga wapinzani wake wa kikanda pamoja na Marekani. Hii ni kupitia vyombo vya habari vya AFP, AP, DPA na Reuters. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametia saini sheria inayopiga marufuku mabadiliko ya jinsia nchini Russia. Rais Vladimir Putin wa Urusi ametia saini sheria inayopiga marufuku watu kubadilisha jinsia zao isipokuwa wanapokabiliwa na matatizo ya kuzaliwa. Rais Putin ametia saini hiyo ya kupiga marufuku upasuaji wa kubadili jinsia siku ya Jumatatu. Sheria hiyo inayolenga kusimamia na kuweka udhibiti mkali wa kile ambacho wabunge wa Russia wamekieleza kama tasnia ya watu wanaobadili jinsia inapiga marufuku mabadiliko ya jinsia isipokuwa kwa sababu za kiafya na matibabu. Matibabu na upasuaji unaohusishwa na kubadilisha jinsia sasa utaruhusiwa tu katika hali zinazohitajia matibabu ya ulemavu wa viungo vya uzazi kwa watoto. Ni kliniki zilizo na leseni kutoka Wizara ya Afya Russia tu ndizo sasa zitaweza kufanya maamuzi juu ya matibabu kama hayo na kutoa vyeti vinavyohitajika katika uwanja huo.
Raia wataruhusiwa tena kubadilisha jinsia zao kwa uhuru kwenye vitambulisho na hati nyingine za utambulisho kama ilivyokuwa imezoeleka. Wale waliofanya hivyo wanaweza kuzuiwa kuwasili watoto chini ya sheria mpya. Wanandoa pia wataweza kubadilisha ndoa zao ikiwa mmoja wao atabadilisha jinsia yake. Kwa mujibu wa Evgenia Kotova, naibu waziri wa afya wa Russia, zaidi ya Warusi 2000 walibadilisha jinsia zao kisheria nchini humo kati ya 2018 na 2022, wakati jambo hilo lilikuwa linaruhusiwa. Spika wa bunge la Russia Duma Vyacheslav Volodin ameshambulia vikali kile amekiita sekta ya ubadilishaji jinsia magharibi na kutetea hoja iliyopelekea kubuniwa sheria hiyo mpya ya jinsia nchini humo. Amesema idadi ya upasuaji wa kubadili jinsia nchini Marekani imeongezeka mara 50 katika kipindi cha miaka 10 iliyopita na kuongeza kuwa karibu asilimia 1.4 ya vijana wa Marekani wenye umri wa kati wa miaka 13 na 17 walijitambulisha kuwa watu waliobadili jinsia mwaka 2022. Amesisitiza kuwa hilo ni jambo linaloharibu muundo wa kijamii wa mataifa na kuongeza kwamba sheria hiyo mpya imebuniwa na kupitishwa ili kuepuka hatari hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko nikwambie kuwa China inakusudia kuongeza kiwango cha ushirikiano wa kijeshi na nchi za Afrika. Mshauri wa kijeshi wa China katika Umoja wa Afrika amesisitiza katika mkutano wake na mkuu wa vikosi vya utayari vya Umoja wa Afrika kuwa Beijing itaongeza ushirikiano wake wa kijeshi na nchi za Umoja wa Afrika ili kuimarisha amani na utulivu barani humo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Xinhua, Guo Baojian, mshauri wa kijeshi wa China katika Umoja wa Afrika, amekutana na Antonio Lamas Javier, mkuu wa vikosi vya utayari vya Afrika, na kueleza kwamba maendeleo katika eneo hilo yanahitaji utulivu na usalama. Guo ameongeza kuwa China imeongeza misaada yake ya kijeshi kwa Umoja wa Afrika ili kuendeleza amani na usalama katika bara la Afrika. Mshauri wa kijeshi wa China kwenye Umoja wa Afrika amesisitiza kuwa Beijing itashirikiana na umoja huo katika suala la kutoa mafunzo kwa vikosi vya utayari vya bara hilo na kuwa na ushirikiano wa pamoja na umoja huo katika kukabiliana na ugaidi. Kwa upande wake, Antonio Lamas Javier ametoa wito wa kuwepo ushirikiano wa kijeshi kati ya China na nchi za Afrika ili kuleta amani na usalama katika bara hilo. Amesisitiza kuwa mpango wa kimataifa wa usalama wa kimataifa unaopendekezwa na China ambao unalenga kuondoa chanzo cha migogoro na kuboresha usimamizi wa usalama wa kimataifa unakaribishwa sana barani Afrika, kwani unaleta kasi chanya katika kuimarisha usalama na maendeleo ya bara hilo. Vile vile nikwambie, waziri wa Hungary Viktor Orban ametoa tahadhari kuhusu kile alichokiita vita visivyoweza kuepukika kutokea kati ya Washington na Beijing kwa sababu Marekani ina sita sita kukubali kuwa China ndiyo dola lenye nguvu zaidi kwa sasa. Gazeti la Daily News la nchini Hungary limemnukuu Orban alipohutubia katika ukumbi wa Transylvania ya Romania akisema Marekani haikubali ukweli kwamba China imeitangulia katika sekta nyingi. Anasema Marekani haikubali kwamba imekuwa taifa la pili kwa nguvu duniani. Ameongeza kusema waziri mkuu huyo wa Hungary. Orban ambaye ni mwanasiasa muwazi amebainisha kuwa China ilikuwa katika usingizi mzito kwa mamia ya miaka, lakini iliamka na kufanikiwa kupata katika miaka 30 maendeleo yanayoweza kufikiwa na nchi zingine kwa muda wa miaka 200. Katika sehemu nyingine ya hotuba yake, waziri mkuu wa Hungary amesema kutokana na maendeleo na kupiga hatua kubwa kiteknolojia, taifa la China sasa linadai kuwa na nafasi linayotaka liwe nayo ulimwenguni. Pamoja na hayo, Orban ametanabaisha kuwa Washington haiyaridhii maendeleo hayo yote ya haraka. Kwa sababu hiyo, mgongano kati ya madola hayo mawili makuu ya ulimwengu hauepukiki. Mvutano kati ya Marekani na China umeongezeka kwa kiasi kikubwa, hasa kuhusiana na masuala ya Taiwan ambayo China inasisitiza kuwa sehemu ya ardhi yake na eneo la bahari ya China Kusini. Licha ya kutambua hadharani mamlaka ya China juu ya Taiwan chini ya sera ya China moja, Marekani inaendelea kuwa muungaji mkono mkubwa zaidi kimataifa wa kisiwa hicho na msambazaji wake mkuu wa silaha, suala ambalo limekuwa chanzo cha mivutano ya mara kwa mara kati ya Washington na Beijing. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.